Ai! Ah! Ai! Ah! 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 Sara! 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 Ah! Sara! Sara! Ah! Ah! Kumwali kumwali mwitu mwana nkulu manyoko. Kumwali kumwali mwitu mwana nkulu manyoko. Ai! Hakuna kinachonishinda katika kitongoji hiki, na hakuna mtu yoyote ambaye ana idhini ya kutoa mimba ya mtu yoyote maeneo haya zaidi ya kwangu mimi. Mizimu yangu ndiyo mizimu pekee yenye nguvu na inayonisikiliza mimi peke yangu. Na niliweka ahadi mbele yenu kwamba kiumbe chochote nitakachokitoa basi damu yake itakuwa kafara kwenu. Endeleeni kufurahi matunda yenu mlionibariki kijana wenu. Hakuna yoyote anaweza kunisogelea hapa, na hakuna yoyote mwenye nguvu ya kunizidi. Kumwali kumwali mwitu ukiona niangalia. Ah! Ai, ndeti we. Ai, ndeti we. Ai, ndeti we muyangu we. Ai, ndeti we, mbuli ndeti. Ndeti njo. Njo ndeti njo ni kwa ulile. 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 Ndeti njo.
Kaka, Dada nimeyakanyaga.
Nini tena?
Dada, ndugu yako nimeyakanyaga.
Nini?
Sikiliza basi. Wifi yako Salma mjamzito.
Kuna nini?
Na unajua fika yule ni mwanafunzi. Hivi ninavyokuambia leo ndugu zako wamechachamaa, wanaenda kwenda naye hospitali kumpima ili wajue nini kinachoendelea. Chachanganya.
Sasa nina wazo. Sikia, sikia, sikia.
Ndio.
Nina wazo.
Nimechanganyikiwa.
Hapa ukanunue majani ya chai ya shilingi 1000. Yale majani ya 1000 ayachemshe mpaka yawe machungu. Akishachemsha kisha kuwa machungu tu, ayagudie. Muda wote haya anakunywa. Hiyo ndio solution, hakuna solution nyingine.
Dajaki, una uhakika majani ya chai yatasaidia?
Yanasaidia vizuri kabisa.
Una uhakika?
Yaani kila mmoja analijua hilo swala.
Kumbuka wewe ni mwanafunzi dada.
Ameshtua.
Kumbuka wewe ni mwanafunzi. Okay, twende. Twende tukajue hili swala majani ya chai. Twende.
Umenishtua.
Dada, mimi nishachanganyikiwa, sielewi dada mimi. Yule mwanafunzi Salma Salma mwanafunzi dada.
Tulia, tulia sasa. Hapa kwangu ushafika, tutasolve tatizo.
Naiona jela mimi.
Kila kitu kishaisha, tulia sasa.
Sawa, twende basi.
Wewe ulivyokuwa unafanya ulikuwa hujui kama mwanafunzi.
Twende tukanunue majani ya chai dada.
Twende.
Ah. Dada, kama swala majani ya chai ameshakunywa mpaka basi. Na hakuna chochote kinachoendelea. Hebu niambie tunafanyaje? Wewe ndo master plan wangu. Ili jambo linaenda kuwa zito, linaenda kuwa kubwa. Na ulisikia ile simu ya ndugu zako walivyosema siku yale kinakuja kutokea nini? Hebu naomba uniambie tunafanyaje dadangu? Sielewi. Sielewi dadangu.
Mimi na wazo.
Wazo gani dada?
Twende kwa mtaalamu.
Dada, sikiliza kwa kitu kimoja. Swala mganga na masuala ya mimba vitu viwili tofauti dadangu.
Mimi nakwambia hivyo, mimi nishai kwenda. Ile mimba ile niliipata nishai kwenda mimi pale na alinitoa vizuri kabisa. Na bila tatizo lolote, na sasa hivi sina dunda. Nimekufa mimi.
Ana bei.
Ana bei.
Basi twende dada, tusichelewe.
Yaani bado tufanye hivyo kwa sababu tutakuja kumuua mtoto wa watu.
Tusichelewe. Na ndio maana nikasema nikae na wewe uniambie tufanye plani gani.
Sasa tufanye twende.
Sawa, limeisha hilo.
Naona mtoto wa watu sasa hivi kwa nini?
Tunaenda naye.
Tupeleke tuende naye.
Naonea mpaka huruma.
Una damu nzito baba. Hiyo damu yako hapa.
Karibuni sana.
Asante.
Asante sana. Sasa baba, nimemleta huyu wifi yangu ila ni mjamzito. Ujauzito kapewa na huyu kaka yangu.
Yeah.
Lakini mbaya zaidi ni mwanafunzi. Familia yake inakuja kwangu inaniletea ambushi. Yaani wamenijazia watu nyumbani kwangu, sina amani. Lakini nikakumbuka baba ushawahi kunifanyia hicho kitu. Nimemleta huyu. Umtoe mimba.
Sasa na nyinyi wanafunzi unaruhusu vipi mpaka unashika ujauzito? Ila sawa. Nyinyi mmejipangaje?
Tuna 50,000.
50,000. 50,000 ni fedha hiyo, tena ni pesa nyingi sana. Na sio nyingi wala sio ndogo. Na kuna kinga nyingi sana ambazo ungetumia shilingi 1,000 yako leo isinge kugharimu hiyo kutumia 50,000. Na kila siku mnatangaziwa nyinyi kwamba kinga muwalinde hawa wanafunzi na pia zinalinda afya zenu, lakini wengi hamtaki kuzingatia hayo, na ndio haya yanawakuta.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Tuachane na hayo, mimi nitawasaidia, lakini kuwasaidia kwangu nitawasaidia kwa shilingi 60,000 kama mtakuwa tayari.
Dada, kwa sababu hili tatizo ni kubwa na nadhani mwenyewe unaelewa kila kinachoendelea na familia yako ilichokisema umekisikia. Tuko tayari kwa 60,000.
Oh, mko tayari?
Ndio, mimi nitajua napambana vipi dada kuitafuta hiyo 10,000.
Haya, huyu bibie itabidi mumwache hapa, nianze kumpa dawa za kutanua njia taratibu taratibu mpaka itakapofika saa 10 jioni, nyinyi rudini na kila kitu kitakuwa sawa.
Vipi kuhusu usalama wake?